Afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kufunguka na kuweka wazi kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu wengi mara baada ya takriban mechi kama tatu zilizoshuhudiwa na watu, na kuna eneo lilionekana kama lina mapungufu, na sio tu watu au wachambuzi au mashabiki ambao waliliona hilo, ila changamoto hiyo alizungumza kocha Fadlu Davids tangu yuko Ismailia Misri kunako pre-season yao huko ambao kulikuwa kuna maandalizi ya kuelekea msimu unaokuja, na aliweka wazi mara baada ya kukaa na timu na kukitazama kikosi na mechi kadhaa takriban tatu za kirafiki ambazo alizicheza kule. Alibainisha kwamba changamoto ambayo bado yuko nayo ambayo anapaswa kuiweka sawa ni katika eneo la ushambuliaji. Ahmed Ally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka na kuweka wazi tayari wamekwisha kuingia sokoni kuhakikisha kwamba wanampata mshambuliaji mpya ili aweze kukidhi au viongozi waweze kukidhi mahitaji ya kocha Fadlu Davids. Tunafahamu mpaka sasa hivi eneo la ushambuliaji la Wekundu wa Msimbazi Simba linaongozwa na washambuliaji wawili, mchezaji mpya tunamzungumzia Stephen Mukwala, bila kusahau mshambuliaji aliyekuwepo toka awali, huyu ni Fred Michael Fungafunga, ambaye kwa taarifa ambazo ziko ni kwamba kocha Fadlu Davids bado hajaridhishwa na kiwango cha namna ambavyo yuko nacho mchezaji Fred Michael Fungafunga, kwa sababu kuna kitu anakihitaji kunako kikosi cha Msimbazi ambacho kwa namna ambavyo amemtazama Fred Michael haoni kama anaweza akampa hicho kitu ambacho anakihitaji kunako kikosi chake. Hivyo amewaomba uongozi wa Simba kuingia sokoni kuhakikisha kwamba wanakidhi haja yake ya kumletea mfungaji mwingine, mshambuliaji mpya ambaye atakuja kuongeza nguvu kunako kikosi. Na Ahmed Ally ameweka wazi kwa kufuata ambacho anakihitaji kocha Fadlu, uongozi umeingia sokoni na tayari kuweza kushusha mshambuliaji mpya na ataenda kutambulishwa. Tunafahamu dirisha kubwa la usajili tunalolizungumza linaenda kufungwa tarehe 15, ni Alhamisi hiyo tunaweza kuizungumza hivyo, na tayari Wekundu wa Msimbazi Simba wameweka wazi kwamba wataenda kumtambulisha mshambuliaji huyo. Hivyo ni siku tatu tu za wao kuweza kukamilisha utaratibu wote. Na ameulizwa kuhusiana na masuala ya usajili kunako michuano ya kimataifa kwa sababu dirisha hilo limekwisha kufungwa, na ameweka update kwamba huwa kuna utaratibu ambao wataufuatilia. Inasemekana unaweza kubadilisha mchezaji kwa kuweka mchezaji mwingine. Hivyo ni swala ambalo atalifuatilia kwa sababu ni mshambuliaji ambaye atapaswa kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji kwa kushirikiana na mchezaji mpya, mshambuliaji mpya Stephen Mukwala. Atufahamu nani ataondoka kwa sababu tayari wana idadi ya wachezaji imeshakamilika ambao wanatakiwa katika wachezaji wa kigeni ambao wapo tayari, idadi imekwisha kukamilika. Hivyo ni lazima atoke mtu aingie mtu, na mambo yamekwisha kuwekwa wazi. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu kwa haya ambayo ameweza kuyazungumza afisa habari wa Simba Ahmed Ally, utatujuza. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kwa kile ambacho kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.